أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله رؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. مخلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.
بسم الإله وبه بدينا ولا عبدنا غيره شاكينا يا حبذا ربا وحبدينا وحبذا محمد هادينا. يا الله اللهم لولا أنت ما هتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلى قينا نحن الأولى جوك مسلمين. آمنا. والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا وقد تداعى جميعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا فارددهم اللهم خاسرين. آمنا. الله يا الرحمن يا الرحيم، الله يا حي يا قيوم، الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم، لا ينبغي القوم أن يعلونا. آمنا.
Allahu ya Latifu ya Alimu, Allahu ya Rahufu ya Hakimu, Allahu ya Tawabu ya Halimu, Allahu ya Wahabu ya Karimu, habna alula waj'al indana duna. Amina. Allahu ya Maliku ya Muniru, Allahu ya Maliku ya Kadiru, Allahu ya Maula wa ya Nasiru, Allahu antal Malikul Kabiru, laisa indana laka mu'jizina. Amina. Allahu ya Shakiru ya Shakuru, Allahu ya Afu ya Ghafuru, Allahu ya Alimu ya Khabiru, Allahu ya Fatahu ya Basiru, la tahalmana fatahaka almubina. Amina. Allahu ya Dhahiru ya Jalilu, Allahu ya Batinu ya Wakilu, Allahu ya Sadiku ya Jamilu, Allahu ya Hafidhu ya Kafilu, kun hafidhan lana wa kun mu'ina. Amina. Allahu ya Ghaniyu ya Hamidu, Allahu ya Mughni wa ya Rashidu, Allahu ya Mubdiu ya Muidu, Allahu ya Azizu ya Majidu, li'izika tauhidi ya shukuruna. Amina. Allahu ya Qadiru ya Muqtadiru, Allahu ya Qahiru ya Muakhiru, Allahu ya Fatiru ya Musawiru, Allahu ya Muqsi wa ya Mudabbiru, dabbir lana damir adina. Amina. Allahu ya Daimu ma yamutu, Allahu ya Kaimu la yafutu, Allahu ya Muhyi wa ya Mumitu, Allahu ya Mughithu ya Mukitu, kun ghauthana hisnana hasina. Amina. Allahu ya Basitu antal wasi'u, Allahu ya Qabidhu antal mani'u, Allahu ya Khaliqu antal jami'u, Allahu ya Khafidhu antal rafi'u, irfa man lina li'iliyina. Amina. Allahu dhul ma'ariji rafi'u, Allahu yafi wa yasari'u, Allahu ya kafi wa yasami'u, ya nuru ya hadi wa ya badi'u, adabtana bima jara ya kifina. Amina. Allahu dhul jalali wal ikrami, Allahu dhul ta'uli ala dawami, Allahu dhul fadli wal in'ami, ya sayyidul mutraku lil anami, irhamu abida laka abidina. Amina. Allahu ya awwalu antal wahidu, Allahu ya akhiru antal rashidu, ya witilu mutakabiru ya wajidu, ya balu ya mutafadhilu ya majidu, bifadhlika akbirna ala mafina. Amina. Allahu ya mubinu ya wadudu, Allahu ya muhitu ya shahidu, Allahu ya matinu ya shadidu, ya man huwa alfaalu ma yuridu, ina dhafu laka karirajina. Amina. Allahu ya muizu ya mukaddimu, Allahu ya munzilu ya mutakimu, albadiu albaqi fala na'dimu, almuqsinu alwali alhafidhu alakramu, laisa lana siwaka man ya hamina.
Amina.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya man ja'al
Allahu ya warithu antal abadu, Allahu ya ba'ithu antal ahadu, ya malikal mulku ilahu samadu, la kufu la walidu la waladu, kufa li'indana fakad udhina. Amina. Allahu ya gharibu ya kaharu, Allahu ya nafiu anta dharu, Allahu ya bariu ya ghafaru, ya jabbaru, kawilana dunia wa kawidina. Amina. Allahu rabbul izzati salamu, almu'minu alhaiminu alalamu, dhur rahmatil a'la al'azu tamu, bidini alhaq huwa alislamu, qadhilau Allahumma nasirina. Amina. Allahu antal mutaali alhakamu, alfardu alarishi alwali alahkamu, alghafiru almati jawadu almun'imu, aladiru adiru saburu arhamu, ma killana fi ardhina tamkina.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa bariki wa sallim. Allahumma ighfir li wa liibadika almudhnibi dhaifu Yusuf ibn Ismaila nabahani mualifi hadha alkitabi wa adkhilni wa hiyahu aljannata min ghairi sabiqati adhabi wa usili ila ruhi thawaba hadhihi alfatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim
Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadi. Allahumma afwani ummati sayyidina Muhammadi. Allahumma tajawaz ani ummati sayyidina Muhammadi. Allahumma samihi ummati sayyidina Muhammadi. Allahumma uslihi ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma aftihi ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma ainza ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma unsur ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma makini li ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma aidi ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma urahim ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma wafiqi ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma uhifadhi ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma ahris ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma ajiburu ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma ustiri ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma farij ani ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma aridh ani ummati wa sayyidina Muhammadi. Allahumma walman walaha wa adi man adaha wa balligh min al-fatih al-mubin wa nasr al-aziz fi kulli zaman wa makani ghayata munaha. Allahumma aidi bi asharaka al-kawim wa dinika al-mubin wa adi mu'izza wa majada ila yaumiddin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa kuendelea na ratiba, sasa hivi tunamkaribisha Bi Zainabu atusomee utenzi. Fayatafadhali mashkura.
Bismillahi, naanza kwa jina lake Rabuka, yeye ndiye muweza kwa yote haya hakika, kutujalia afya na uzima kwa hakika. Mola awajaze kheri viongozi wa JUWAKITA. Sasa niwape pongezi viongozi wa JUWAKITA kwa hayo aliyofanya, Mola atawajalia.
Wawe viongozi bora kuiongoza JUAKITA. Mola wajaze kheri viongozi wa JUAKITA. Kwanza nawasalimia ndugu zangu, nawaambia salamu alaikum yote mlohudhuria. Salamu jambo muhimu Mola ametuambia, Mtume katuhusia tena katusisitiza. Bi Mariamu Mtambo mwenyekiti wa JUAKITA, wala hakuwa nyuma na dada Moza naye pia kiongozi wa JUAKITA, Mola atawajalia. Mola awajaze kheri viongozi wa JUAKITA. Mwenyekiti wa JUAKITA akasimama hana shaka, katibu na yeye pia wala hajababaika. Na shehe wetu viongozi wa JUAKITA, Mola awajaze kheri viongozi wa JUAKITA. Pongezi hizi nawapa viongozi wa JUAKITA, Watemeke wilaya na mkoa wa Dar es Salaam. Sote washikamane wasije kugawanyika. Mola awajaze kheri viongozi wa JUAKITA. Mikono tunainua twakuomba ya Rabuka, uwape maelewano na nyingi yenye baraka. Utupe maelewano wasije kugawanyika. Mola uwajaze kheri viongozi wa JUAKITA. Tena nawakumbusheni swala tano kuzishika, hilo ndilo agizo la Mola wetu Rabuka. Na zikiri tusiache, tuzikiri bila shaka. Mola awajaze kheri viongozi wa JUAKITA. Kuna watu wanabeza mambo haya kwa hakika, lakini hawajajua wakaijua JUAKITA. Laiti wangalijua wangejiunga JUAKITA. Mola awajaze kheri viongozi wa JUAKITA. Laiti wangalijua wangejiunga JUAKITA. Na laiti wangalijua wangejiunga JUAKITA. Na wewe wangejiunga kujiunga JUAKITA. Mola awajaze kheri viongozi wa JUAKITA. Tena wanao wala tusimtaje tena wanao tusimtaje Rabuka na Mtume Hashimia, mtume aso na shaka. Wanataka tuziache nyenendo hizi hakika. Mola awajaze kheri viongozi wa JUAKITA. Beti 10 namaliza kusema haya hakika, tena niwapongeze viongozi wa JUAKITA. Pia nawatakia kheri nyingi na baraka. Mola awajaze kheri viongozi wa JUAKITA. Wala msiulize huyu nani, kwa hakika ni mimi niliyosoma Zainabu mwana Twarika. Kongoweni natokea, Rufiji nimezaliwa. Amina Rabbi amina, amina Rabbi amina. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini bila kupoteza muda nimkaribishe Bi Rehma Mamba atusomee risala.
Faiyatafadhali mashkura.
Kwa jina naitwa Rahma Mamba. Nimeombwa au nimeteuliwa kusoma risala kwa ajili yako mwenyekiti wetu. Ifuatayo ni taarifa ya JUWAKITA wilaya Temeke. Ndugu mwenyekiti,
Mama zangu, maiki kwa ajili ya kamera tu. Umeme hatuna. Ndio maana mnaona
Ngoja nitajitahidi kupandisha basi. Ndugu mwenyekiti, Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu wilaya Temeke tangia ifanye uzinduzi hadi kufikia sasa tumetimiza miaka miwili. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jumuiya yetu imekusudia maazimio yafuatayo. Namba 1, kata. Ndugu mwenyekiti, tuna jumla ya kata 23. Kwa juhudi za maksudi kabisa tumeanza kuzifufua kwa kuzitembelea kata zilizokuwa zimekufa hadi kufikia tarehe ya leo, yaani tarehe 18 mwezi wa 11 2021, tumeweza kuzitembelea kata 14 kati ya kata tulizonazo 23. Takbir. Kati ya kata hizo 14 tulizozitembelea na kuzifufua ni kata ya Chamazi. Kama mpo kwa kuokoa muda mnapunga tu mkono kusalimia kuonyesha uwepo wenu. Kuna kata ya Chamazi, kata ya Charambe, kata ya Kurasini, kata ya Miburani, kata ya Sandari, kata ya Mtoni, kata ya Tandika Tamla, kata ya Malawikago, kata ya Buza Makangarawe, kata ya Chang'ombe, kata ya Mtoni Kijichi, kata ya Mbagala, kata ya Mbagala Kuu na kata ya Kiburugwa. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ndugu mwenyekiti, hizo ni kata 14 kati ya kata 23 zilizopo katika wilaya Temeke tulizofanikiwa kuzifufua na kuzizindua. Kusudio la pili, ndugu mwenyekiti, ni uchumi. Ndugu mwenyekiti, kutokana na maelezo yako mwenyewe mwenyekiti wetu ya kumtua beseni mwanamke wa Kiislamu, tumeanzisha utaratibu wa kuchangiana, yaani upatu, ili kuwezeshana katika kujikwamua kiuchumi kwa kufanya biashara ndogondogo au kuanzisha biashara ndogondogo. Utaratibu huu, ndugu mwenyekiti, tunahamasisha pia katika kata zetu pindi tunapokwenda kuzifufua ili kata zetu zote tujikwamue kiuchumi. Ndugu mwenyekiti, pamoja na jitihada hizo, tuna changamoto kubwa inayotukabili katika wilaya yetu ya Temeke. Changamoto hii ni ofisi. Ndugu mwenyekiti, JUWAKITA wilaya Temeke bado hatuna ofisi hadi hivi sasa, ila tunashukuru uongozi wa Masjid Kadiria kutupatia nafasi ya kujishikiza kwa kipindi hiki cha mpito. Ndugu mwenyekiti, kina mama wamefurahishwa sana na ujio wako, kwani walikuwa na hamu kubwa sana kukuona na kukusikia na kukupa taarifa hizi za kauli yako ya kumtua mwanamke wa Kiislamu beseni. Ndugu mwenyekiti, ilikuwa tuwe wengi kuliko hivi unavyotuona. Tumepata na dharura, kuna misiba, kuna baadhi ya wenzetu wamekwenda misibani. Mwisho kabisa, uongozi wa wanajumuiya ya JUWAKITA wilaya Temeke tunatoa shukurani za dhati sana kwa ujio wako na tunakuombea kila la kheri. Tunatoa shukurani kubwa sana kwa ujio wako na kukubali kuacha majukumu yako ya kitaifa uliokuwa nayo na kuja kuungana na sisi. Hivyo basi tunakuombea kila la kheri katika kuendeleza harakati hizi za maendeleo ya kina mama wa Kiislamu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama ni mlemavu wa macho, lakini tuko naye pamoja katika kila jambo. Kwa hiyo nawaomba pia wenzangu, kama wapo watu wa aina hiyo, basi muwe nao pamoja, msiwaache. Itifaki lazima izingatiwe, kina mama. Kidogo mimi nimekwenda juu zaidi. Sasa ninamkaribisha mwenyekiti wa wilaya amkaribishe katibu msaidizi wa mkoa. Karibu mwenyekiti wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio simama hapa wote mnanifahamu kama ni mwenyekiti wenu. Lakini leo si siku yangu ya kuzungumza lolote juu yenu. Unasikia uwanja si wangu leo eh. Namkaribisha katibu wa mkoa Bisubira ambaye atamkaribisha mwenyekiti, atazungumza kilichokuwepo, atakufahamisheni kile kuwepo, kwa sababu pia na nyinyi mlikuwa mna hamu sana ya kumuona mwenyekiti kuja uwanjani kwenu. Mnasema mnamuona tu sehemu nyingine. Sasa leo mtazidi kupata furaha zenu. Nashukuru mtaondoka kwa wema inshallah. Haya, asante.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu akina mama katika imani, nafikiri leo ni siku ya furaha sana, kwa sababu mkusanyiko huu kwa kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuhimiza na anaufurahia, na nafikiri leo malaika wema wako hapa wakishuhudia jambo jema la kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ujio huu wa leo, mimi kwa sasa hivi kwa nafasi nilionayo ni kumkaribisha msemaji wa mkoa ili aweze kumkaribisha kiongozi wetu wa mkoa kwa ajili ya kueleza madhumuni na sababu iliyotuleta hapa sisi wakina mama kuja kukutana na wakina mama wenzetu. Wa alaika salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutoka nyumbani mpaka kufika hapa katika tafrija hii fupi ya kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kumshukuru mama yangu Bimoza, shangazi yangu Bimoza. Napenda kushukuru kamati yako ya wilaya ya Temeke. Napenda kushukuru viongozi wote wa kata ya Temeke. Temeke hii ndio naijua mimi. Takbir! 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 Kwa hakika Mwenyezi Mungu awajaze imani. Mwenyezi Mungu awape subla. Awape moyo wa upendo na mshikamano. Mwenyezi Mungu atawalipa hata siku ya mwisho inshallah. Kwa hakika tumefarijika sana leo hii kuiona Temeke ile inayojua mimi mama. Bimoza, hongera sana, Mwenyezi Mungu atakujaza inshallah. Atakuondoshia malazi inshallah na atakupa umri. Kwa majina anaitwa Mama Sofia Kinega. Mimi ni mzawa wa Temeke. Nilikuwa mwenyekiti wa wazazi wa wilaya ya Temeke. Na ndio maana nikasema Temeke hii ninavyoijua mimi ina wanawake wa Kiislamu wengi sana. Na kwa hakika leo nimemhakikishia mwenyekiti wa mkoa, nimesema twende ukaione Temeke yetu. Na kwa hakika mwenyekiti amefurahi sana. Takbir. Ndugu zangu wakina mama wa Kiislamu wa wilaya Temeke, leo hii sisi kama viongozi wa mkoa pamoja na mwenyekiti wetu, mpenzi wenu, kipenzi chenu, anayewapenda, ameona hana budi aje kutoa shukrani zake pamoja na kamati yake ya mkoa aliyoongozana nayo. Anawapenda sana, ana maneno mengi, ana jambo lake la kuteta na wanawake wa wilaya Temeke. Takbir. Kwa hakika hiyo furaha niliyokuwa nayo mimi na mimi pia siwezi kuimaliza furaha ya mwenyekiti kwa sababu muda hauturuhusu. Lakini kwa hakika nawapongezeni, Mwenyezi Mungu atawalipa. Kwa kusema haya machache, napenda kumuinua kipenzi chetu, mama yetu, mwenyekiti wa JUWAKITA anayeongoza gurudumu hili la JUWAKITA bila kuteteleka. Inshallah Mwenyezi Mungu amuongoze. Mwenyezi Mungu amsimamie. Mama yangu kipenzi changu, amka uongee na wakina mama wa Temeke waliokuja hapa kwa furaha na bashasha kuja kukuona. Karibu mama yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Rabbi sharaha li sadri wa yassir li amri wahlul uqdat min lisani yafkahu qawli wa ba'd. Ama ba'd. Baada ya kutoa salamu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza Kutuamsha salama, kutufikisha muda huu na kufika katika hadhara hii ya kina mama wa Temeke. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliotuwezesha kutupa afya na kuweza kufika hapa tukakutana tukapeana mawili matatu. Rehma zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwanza nimefurahi sana, nimefurahi sana Mwenyezi Mungu kuweza kukutana na kina mama wa Temeke, wilaya hii ya nini ya Temeke. Naumwa kwanza, kifua kinaniuma toka siku ya Maulidi ya mkoa mpaka leo hakijataka kurudi, lakini ni katika furaha ya kumsherekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kutambua uwepo wa viongozi wa wilaya yetu hii ya Temeke ikiongozwa na mwenyekiti wetu mama yetu Bimoza, mama mtu mzima aliyokuwa mahiri, anayeipenda dini yake na anayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiongozwa na viongozi wote wa wilaya. Na waona hapa kuna dada yangu hapa Shelisheli, kuna mama zangu hapa, kuna mama Shufaa yupo hapa, kuna mama Rukaiya nasikia yuko hapa alotusomea shairi, kuna mamangu mdogo Bijalia yuko hapa, kuna Bi Sharifa yuko hapa, kuna kina mama, kuna mwenyekiti nani katibu wetu wa hapa wilaya dada Mtulia, na mdogo wangu wa jina namuona anapita pita hapa Mariam yupo, na kamati yote ya wilaya. Natambua uwepo wenu kwa kazi kubwa mlioianza kuifanya inayozaa matunda na faraja kubwa kwangu. Nasema JUAKITA ushirikiano, ushirikiano JUAKITA. JUAKITA ushirikiano. Tunaambiwa na Mufti, jitambue, badilika, wacha mazoea. Mufti huyo huyo akasema dondosha okota. Tumedondoshewa hapa Waswila Tishafi, tumeiokota. Tumedondoshewa hapa dhikri, tumeziokota. Au sio kina mama? Yote ni kwa ajili ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaambiwa tuzibe masikio, tufumbue macho, kazi iendelee. Maana yake, maana hizi kauli mbiu, bila ushirikiano hatuwezi kuwa pamoja na hatuwezi kusonga mbele. Sisi tuko katika mtihani mkubwa wa kina mama wa Kiislamu, kuto kushirikiana na kutokuwa wamoja na kuto kupendana. Sasa tushirikiane ili tuwe wamoja na tupendane, tusichukiane kwenye jambo la Mtume Muhammad. Mtume wetu amepata shida sana mpaka kufikia na sisi tunaweza kushika mic na kuweza kumtangaza Mtume. Ameitangaza dini yetu kwa misukosuko mingi, kwa kuzomewa, kwa kupigwa mpaka katolewa meno, mambo mengi maskini, lakini hajawahi kukasirika wala kukata tamaa. Kwa hiyo yoyote atakayempigania Mtume akikutana na changamoto zozote akubaliane nazo, asishindwe na wala asichoke, apambane. Thawabu yake ni kesho kwa Mwenyezi Mungu. Tunasema mbali sio mbali, hasa kwa kipindi hichi, time yoyote sisi wote marehemu watarajiwa. Tukaambiwa tujitambue, Tubadilike, tuache mazoea. Kwa nini? Kwa sababu sisi kila kitu hatutaki, kila kitu tunapinga, kila kitu hatukubali. Ina maana tunampinga Mtume Muhammad. Hatupinga, huwezi ukasema unampinga mwenyekiti Bimoza au unampinga hapa dadangu Ashaubwa. Huwezi kusema unampinga hata siku moja. Yeye anatangaza dini, anatoa ujumbe tulioambiwa sisi tutangaze, au sivyo? Tunafata nyayo za Mtume. Tukaambiwa tubadilike, tubadilike zile na tofauti tulizokuwa nazo, kukaa kutokufanya kazi, kukaa kusengenyana, kukaa yani ukisema nampenda Mtume mimi nakataa, na ukisema namuogopa Mtume mimi nakataa. Kila mwenye kumpenda Mtume hafanyi mambo yale yaliyotukataza Mtume, anafata suna za Mtume na faradhi za Mtume. Ndivyo sivyo jamani? Wewe huswali, wewe unasengenya, wewe unafanya vitu ambavyo havistahili, unasema unampenda Mtume kama anavyotupenda sisi. Mtume akasema anatupenda na pia siku ya mwisho atakuwa pamoja na sisi, atatetea umati wake. Sasa sisi tumesikia kitu kama hicho, tunakosa, tunafanya mambo mengi, lakini Mtume Muhammad anatusamehe. Tukaambiwa tuache mazoea. Ni haya matendo yetu ambayo hayana maendeleo ya dini. Tuache nini? Mazoea. Tukaambiwa tudondoshe, tuokote. Na kudondosha huku kufundishana mema, kukatazana mabaya. Haiwezekani wakina mama sisi tukae tuweke vikundi vyetu vya kusengenyana, vya kunyanyapaana, vya kurudishana nyuma. Sisi tu ndo tunarudishana nyuma, wenzetu wanasonga mbele, sisi tuko nyuma. Mimi naomba wakina mama, Mwenyezi Mungu atujalie tuzingatie tutakayojadiliana hapa na tutakayozungumza hapa, tutoke tukayafanyie kazi. Tufanye kazi wakina mama. Mwanamke wa Kiislamu ndiyo mwanamke tajiri mkubwa kuliko wanawake wote. Sasa nyie hamtaki kumwenzi mwanamke wa Kiislamu Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Vipi mnasema waume zetu wametukataza, ni haramu, ni dhambi kufanya biashara? Kwa hiyo Bi Khadija yeye alikuwa anafanya haramu na dhambi. Eti jamani, angeolewa na Mtume kama angekuwa mtu wa haramu na dhambi? Na Mtume angeenda kufanya kazi kwa Bi Khadija? Mpaka wakapendana, wakaoana, wakawa watu wa moja. Mpaka Mtume amekuja amepata utume yuko na Bi Khadija. Na Mtume wetu amepata utume akiwa na umri wa miaka 40. Anajitambua. Au sio kina mama? Mtume amepata utume akiwa na umri wake wa miaka 40. Hajui chochote kinachozungumzwa kwenye Qur'ani. Akaambiwa ikra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako. Akaambiwa afanye nini? Asome. Kwa hiyo sisi wote tuliokuwepo hapa tumekuja baada ya Mtume Muhammad, sio kabla ya Mtume Muhammad. Kama hatukupata maamrisho tukiwa watoto, sasa hivi tumejitambua, tuna akili zetu timamu, tufate maamrisho ya Mtume Muhammad, tusome. Akaambiwa kum faandhir, amka, usilale bwana, nenda katangaze dini yako, nenda kawasomeshe watu, Nenda kawape watu. Sasa sisi vipi tunalala? Eti kina mama hatujachelewa. Hapo tulipo wote, wenye miaka 70, wenye miaka 60, wenye miaka 40, wenye miaka 20, wenye miaka 30, wenye miaka 50, hatujachelewa kusoma. Tusome jamani. Wamama wengi hawataki kwenda madrasa. Wamama wengi hawataki kwenda madrasa. Ndiyo maana tukaambiwa tujitambue, tubadilike, tuache mazoea, tuingie madrasa tusome. Tuingie shuleni tusome, tuweze kujua sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kumjua Mtume bila kumsoma. Huwezi kumjua Mtume bila kwenda kwenye mawaidha. Huwezi kumjua Mtume bila sisi wenyewe kupeana maneno ya Mtume Muhammad. Sio kupeana maneno kwenye vigodoro, sio kupeana maneno ya sherehe zile za kidunia. Masikio yetu kila saa yakisikia yanatajwa Mtume Muhammad, nafikiri tutakwenda katika mambo ya kheri na zile suna na faradhi tutakuwa tumezifata. Tumeambiwa alkinaatu kanzu la yafna, kukinai ni hazina isiyofilisika. Ukikinai ya dunia utayapata ya akhera. Ukiibeba dunia basi Mwenyezi Mungu atakuacha na dunia yako. Mpaka tulipofika hapa tunahitaji dunia, tunahitaji akhera. Tumeshaponyoka nyuma, basi tusimame. Tukiadhiriana, Mwenyezi Mungu atatupa dhambi zetu. Tukikashifiana, Mwenyezi Mungu atatupa dhambi zetu. Tukistiriana, Mwenyezi Mungu atatustiri wote. Asiyejua kusoma atasoma, alokuwa hajasoma atasoma, alosoma akaishika dunia basi aiache asimame. Hakuna mkamilifu katika dunia. Kila binadamu hapa tulipo tuna mapungufu yetu. Kila binadamu hapa alipo ana makosa yake. Tuepushane sana kuwaonyeshea vidole watoto wetu waliokuwa wamepotea, tuwaombee dua warudi katika siratul mustaqim. Mwenyezi Mungu atujalie sisi wazazi na watoto wetu tuwe katika siratul mustaqim. Wakina mama, tukaambiwa tuzibe masikio, tufumbue macho, kazi iendelee. Mwenyekiti wa mkoa Mariam anakwenda madrasa, mwenzie anambia babu uko madrasa tatu fundishwi vizuri. Mimi hata kesho anakwenda, kesho kutwa anakwenda. We sasa umesikiliza yale, mwenzio anafaidika, anamsoma Mtume, anamjua Mtume, anamjua Bi Khadija. Akiulizwa haya mtume kapata utume lini? Hajui. Mtume wetu amekufa lini? Hajui. Mtume wetu maulidi ni nini? Hajui. Tunakwenda tu kwenye maulidi sisi, au sio? Lakini hatujui nini maulidi. Hata akija mtu akikupa aya, akikwambia maulidi bidaa, utakubali? Kwa sababu wewe huyajui maulidi yana faida gani na yana raha gani. Kipindi chetu cha maulidi, wakina mama nyuso zetu zinang'ara hatari, kwa sababu zina furaha ya kumsherehekea Mtume Muhammad. Nimeona siku ya Mnazi Mmoja nikasema takbir, kumbe wakina mama wanapendeza, wakina mama wanajua kumsherekea Mtume. Ulipopigwa swala nabii, Allahu Akbar, walitoka wakina mama, hata sikuelewa. Mimi nilikuwa natamani kupiga kelele. Mama Mtume ilipoingia zikiri, watu walikuwa wamechanganyikiwa. Jamani, paliposomwa kiamu kulikuwa kama nzi ndo tuko peponi jamani, tumeshavishwa vile vidani vya dhahabu. Kasema Mtume mzuri jamani. Sasa tusome tumjue, ili pale inaposomwa milango ya maulidi tupate kujua tafsiri zake na tupate kujua nini kinachoelezwa hapa. Tumsome Mtume Tumjue, tusisikilize maneno ya barabarani. Mimi nikiwa mlevi Mwenyezi Mungu anaweza akanipeleka peponi, wewe unaoswali Mwenyezi Mungu anakupeleka motoni. Kasema nani maneno hayo? Nani amesema maneno hayo? Mimi nisipofunika kichwa saine nitaenda peponi, wewe utaenda motoni. Sio kweli jamani. Innamal a'mali. Mmenielewa kina mama? Tukilala tukapenda kusikiliza, tutakosa faradhi nyingi, tutakosa sunna nyingi, tutakosa mambo mengi ya Mtume Muhammad. Kaletwa kwa ajili yetu, kaletwa kwa ajili yetu, na sisi katupa dawa, ndiyo ameiacha. Tuna kitabu cha Qur'ani chenye juzuu 30. Tuna hadithi mbalimbali. Tena kuna hadithi za wanawake wenzetu, unaambiwa radhiallahu nani? Radhiallahu anha, Bibi Aisha huyo. Kila unapokwenda unamsikiliza Bibi Aisha. Tunaambiwa an Aisha radhiallahu anha qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, au sivyo? Mbona hatujaambiwa mtu mwingine? Kwa hiyo wanawake sisi ni wanawake tuko ndio wa kwanza. Na Mtume alipopewa utume alikuta sisi tukiuawa wazima wazima tunapozaliwa wanawake, lakini alitukomboa. Leo sisi tuko na sisi tunashika maiki na sisi tunaongea, tunamsifu Mtume, tunafurahi kwa Mtume. Ndio mkombozi wetu Mtume Muhammad. Ndiyo mkombozi wetu Mtume Muhammad. Ametupa nafasi kubwa wanawake. Ukisikia katika kuna surati Nisai, mwanamke, wanawake waliokuwa wakisifika katika dunia yetu ni sisi Waislamu. Na ndiyo mwanamke tajiri Bi Khadija. Kuna waliopigana jihadi, Bi Sumaiya. Wametajwa wanawake katika vitabu vyetu vya Qur'ani. Wametetea Uislamu. Kuna Fatima mtoto wa Mtume Muhammad, kuna mama yetu Mariam wa jina wangu, mama yake Nabii Isa ambaye yeye amezaa bila kuingiliwa. Au sio kina mama? Hatuoni miujiza? Sisi watu wakubwa tukimshika Mwenyezi Mungu, tukimshika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko mbali sana. Lakini tukiwa kila saa sisi tunaambiana mambo yasiyostahili, wallahi tutabakia kila siku tunasema tuna shida, tutapita tunaomba, kesho tutafufuliwa vipofu. Hatukuambiwa tuombe sisi. Tumeambiwa kwanza kabisa tumpende Mtume Muhammad kwa kumsoma, kwa kufanya vitu vingi sana, kufata suna zake, faradhi zake. Tukaambiwa pili, tumpende Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu, si ndio? Na tumuogope Mtume Muhammad. Sasa sisi hatumpendi, tutasema tunamuogopa? Kuswali sisi ni tunaswali. Sasa hapa leo tumefika hapa kwa sababu tuko katika mhadhara, watu ndio wataenda kuswali. Tunaswali swala zetu sio kwa wakati. Leo tunaswali, kesho hatuswali. Leo tunasoma Qur'ani, kesho hatusomi. Leo tunafanya biashara, kesho hatufanyi. Sasa yale makuzi tunayojikuza sisi ndiyo watoto wetu wanayafata. Tunapata watoto sio wema. Na sisi tunahitaji tupate watoto wema, tupate watoto waladun salih. Au sio jamani?
Mimi nikiona watoto wanaosoma Qur'ani katika mashindano ya Qur'ani, vitoto vidogo vidogo hivi, wale wazazi wanaofanya kazi hiyo mnawaonaje wale? Maana kila ulimwengu unavyozidi kwenda na Qur'ani inazidi kuendelea. Zamani yalikuwa hakuna mambo haya ya kupewa zawadi watoto, yakasomwa zikasomwa Qur'ani kwa raha kama inavyosomwa Maulid. Qur'ani haibadiliki, lakini mambo yanabadilika kwa sababu ya mawaidha na kumsoma Mtume na kumjua Mtume. Tumetoka kwenye mazazi ya Mtume tunaingia kwenye sira wa Mi'raj. Tunaingia sasa kwenye kumjua Mtume Muhammad, mwendo wake alipopewa utume, alipokwenda Baitul Muqaddas kwa usiku mmoja, alivyokufa, alivyohama. Tunakuja kumsikiza. Lakini watu jamani, kuna Mi'raj. Babu, mimi nina kazi zangu, sina pa kwenda kokote. Mama Mariam, kuna kijora kinauzwa kesho kutwa, kuna birthday mtu anafanya, letee mimi. Inna lillahi. Lakini sasa huwezi kuswali una njaa, huwezi kuitangaza dini una njaa. Ndio maana Bi Khadija akafanya kazi akaitangaza dini, Mtume Muhammad kafanya kazi akaitangaza dini. Sijui mmenielewa? Hawakuomba, hawakupita wanaombaomba, wanapitisha vibakuli. Sijui mnanielewa vizuri. Leo tuna jumuiya ya wanawake wa Kiislamu taifa, mkoa, wilaya na kata. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam katika wakina mama wa Kiislamu. Kila kiongozi ana kazi yake anayoifanya kwa rehma alioandikiwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna kiongozi hata mmoja aliyokosea kufanya kazi. Kila mmoja anafanya kwa nguvu yake, au sio jamani? Kwa hiyo na mimi nimeingia, nitafanya kadri Mwenyezi Mungu alivyoniwezesha. Mimi ni kijana kwanza, mkumbuke. Aliyetoka alikuwa ni mtu mzima, lakini amefanya makubwa kuliko mnavyofikiria kwa umri wake aliokuwa nao. Na leo hii mimi kijana, Mungu anijalie nifanye zaidi aliyoyafanya mama yangu, Mungu amrahamu. Sijui mnanielewa vizuri. Mimi naweza kutembea leo, jana nilikuwa Ubungo, leo niko Temeke, kesho nitakuwa sijui wapi, Kigamboni sijui, kesho kutwa nitakuwa Ilala, nitakuwa Kinondoni. Mama asingeweza hivyo vitu, lakini alikuwa anajitahidi. Alileta upendo mkubwa sana, mshikamano mkubwa sana, mapenzi makubwa sana. Ndio maana tukasema JUWAKITA, ushirikiano, ushirikiano, JUWAKITA. Mimi kila ninapokwenda nikikutana na mufti wa Tanzania, mimi namsikia anasema kupendana, tusome, tufanye kazi. Ana ilmu kubwa sana, lakini yeye anatushikilia kitu kimoja tu kila anapokwenda. Anaona mmomonyoko wetu ulivyo. Tumwangalie shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ameweza kuunganisha dini mbalimbali, tukawa kitu hichi. Sasa kule tunatakiwa sisi ndo tujitahidi. Ala, kumbe Uislamu una hekma, una amani, una upendo, una busara, unasoma, unafanya biashara. Zamani nyumba ile na nyumba ile, Ramadhani imefika, wote wanakula pamoja. Na saa nyingine mimi sina riziki ya kula kutoka Ramadhani ya kwanza mpaka ya mwisho. Nikifika nimekosha chombo, nimefanya hivi, nimeingia jikoni, umsikii mwenye nyumba ile, nimechoka kila siku napika mimi, ya hata kupika tena. Anasikia raha, watoto wanakula pamoja, upendo ulikuwa mkubwa. Ndugu yangu, kumbe hawana udugu hata wakuzaliwa, hata kijiji kimoja hawatoki.
Lakini leo subhanallah, chumba hichi na chumba kile ni maadui wakubwa sana. Inna lillahi. Mtu akimsikia mwenzie chungu kina mafuta anapiga kelele, ah, babu we. Wailun, ole wao, likulli humadhatin lumadha, kila mramba kisogo cha mwenziwe na anayemsengenya mwenziwe, basi tutakutana huko kwenye moto. Tuache jamani, tuache. Sio dini yetu inavyotufundisha, sio dini yetu ilivyotukuza. Imetukuza kwa upendo, imetukuza kwa ushirikiano kama huu niliouona hapa leo. Imetukuza kwa subra ya matatizo tuliokuwa nayo. Hatuwezi kufanikiwa kama hatujakuwa kitu kimoja. Hatuwezi kushikamana kama hatujakuwa kitu kimoja. Tukiwa tunaongea nafsi tofauti na vitendo, bado hatujampenda Mtume. Mimi kila nilipopita wilaya zote nasema haya haya ya kumpenda Mtume. Wala asitokee mtu akasema mimi ni msomi mkubwa kuliko mtu fulani. Hakuna zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ukijua alifu ukaenda kuidondosha, mwenzio akaiokota na akasimama, basi wewe umefaulu kwa Mtume Muhammad kesho yako. Usijifiche kwa sababu mimi nimesoma mpaka bismillahir rahmanir rahim. Hapana, toa. Kwa jina la Mola wako mwenye kuneemesha neema kubwa na neema ndogo. Au sivyo? Umeshamtukuza pale. Na kila tunachofanya bismillah. Jambo dogo hilo. Mwenzio ajue hata kusema bismillah, umemfundisha bismillah, akisema anamtukuza Mola wake, wewe unaona kitu kidogo hicho? Dondosha. Mwenzio aokote. Umejua kupika mandazi mazuri, mwenzio anatafuta mradi, anatafuta kazi ya kufanya, akiuza wewe maandazi, yule maandazi, kila mtu ana riziki yake. Hajafanya kazi, umepata thawabu, kawalisha watoto. Tumetengeneza batiki, tunao watu wa kuwafundisha kutengeneza batiki. Mwenye kutaka kutengeneza batiki, tutaleta elimu ya ujasiriamali ya kufundisha, semina hizo tutaleta. Mwenye kutaka kujua kilimo cha magorofa, tunaye mama yetu msemaji ameenda kusomea India, atakuja kudondosha, ili mradi watu wafanye kazi. Mwenye kupika mama ntilie, mie mwenyekiti wenu wa mkoa, dini inafanya kazi na biashara inafanya kazi, takuja kudondosha. Na kuna wengine wako chini yetu wanadondosha. Mkitaka kutengeneza pilipili achari mpaka jinsi ya kupeki, tutaleta elimu. Tuiteni, semeni kwa viongozi wenu wa wilaya, tutaleta, ili mradi wa kina mama wa Kiislamu wafanye kazi. Pesa mnapata wapi? Kuna wenye misingi na kuna wasiokuwa na misingi, lakini kinachotakiwa nia ya kufanya kazi. Mimi naona tukaswali dakika 5 Au mnasemaje? Al-akhira wala takunu min abnai dunia. Sijui mmenielewa vizuri. Takunu min abnai al-akhira wala takunu min abnai dunia. Tuipende akhira, tusiipende dunia. Dunia tutaiacha, lakini akhira ipo milele, hatuiachi, tutaikuta huko. Ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Ulichokipanda ndicho Utakachokivuna hiyo siku ya nini? Ya Kiyama, au sivyo eh? Na ulichokisherehekea duniani ndicho utakachokikuta wapi? Akhera. Kwa hiyo dunia utaiacha, akhera. Ndio maana tukaambiwa yauma yafiru lmaru min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in yauma idhin sha'anu yughni. Au sio? Sivyo tulivyoambiwa? Siku hiyo ya Kiyama mtu atamkimbia ndugu yake, atakimbia wazazi wake, atakimbia marafiki zake, atawakimbia mpaka watoto wake. Na siku hiyo hatoshughulishwa na jambo lolote, atashughulishwa na jambo lake la Kiyama tu. Kitu chochote kiwezi kumshughulisha. Mizigo aliyokuwa nayo haijui. Unafikiri atamtizama mtoto au atamtizama rafiki yake au atamtizama babake au mamake? Ndio maana tukaambiwa tuipende akhera, tusiipende dunia. Takunu min abna'il akhira wala takunu min abna'il dunia. Tuache dunia. Sasa hivi unaweza ukasikia mwenyekiti wa mkoa akishaanguka. Sasa yale mema yangu ndio yatakayonipeleka na yale mabaya yangu ndio yatakayoniacha. Sisi tunakatazwa mabaya, tunafundishwa mema. Tunafundishwa mambo ya uchamungu, imani, subra. Hatufundishwi sisi tukafanye vitu vibaya kabisa. Hivi tunavifanya wenyewe kwa kuiga hapa duniani. Ili tuende peponi tufanye yalokuwa mema, na ili tuende motoni tufanye yalokuwa mabaya. Kwa hiyo yale yote tuliokatazwa tuyaache. Tufate suna za Mtume Muhammad, tufate faradhi za Mtume Muhammad, tufunge, tusimame usiku, tuwaombee watoto wetu ya kheri. Sisi kila siku mtoto mbwa, we paka, we mwana kadha wa kadha, anakuwa mbwa. We Sudaisi njoo, atakuwa Sudaisi, imamu wa msikiti wa Maka. Abubakari bin Zuberi, we mtoto kama Abubakari bin Zuberi, atakuwa mufti wa Tanzania. Tuwaite watoto wetu kwa majina ambayo yataweza kuwa nani. Mtizame vile kama msomaji Qurani mkubwa hapa duniani. Mtizame vile mwana wa kadha wa kadha wa kadha, kesho anakutukana na wewe. Ulichokipanda ndio utakachokivuna. Ukimlea mtoto kwa mikiki, na yeye atakupeleka kwa mikiki. Ukimlea mtoto kwa suna za Mtume na hadithi zake, basi na yeye atakupeleka hivyo. Au sivyo? Ukimdhamini mtoto naye atakudhamini. Lakini ukimlea mtoto na yeye atakulea. Utampata waladun salih. Ukisoma Qurani na uzee wako utapata ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Lakini usipoitaka, mtu anaenda peponi akiwa amefanya mabaya, akiomba msamaha wa haki anasamehewa. Kwanza hapa tu tukifanya mabaya yanasubiriwa, tukifanya mema pale pale anatiwa tiki. Nia yako tu ikiwa thabiti, leo mimi nimeacha kila kitu na ukaanguka, ndio unakwenda peponi. Lakini siwe mlevi tu, umefanya vitu vibaya, unasema mimi naenda peponi. Kasema nani? Tuache, tusome, tufanye kazi, tulee watoto wetu kwa maadili, tuepukane na wavuta bangi, tuepukane na walaunga, tuepukane na wacheza kanga moja vigodoro, tuepukane na anasa kadha wa kadha, waimbaji majimbo yasiyostahili. JUWAKITA hii ndio imekuja kugomboa mwanamke wa Kiislamu na mtoto wa Kiislamu. Tuingie kwenye madrasa. Mwenyezi Mungu atujalie Kila kata basi ikutane wiki mara hii moja, na pale inapokutana mambo yawe kama nilivyoitwa leo. Mimi nimefarijika, nimepokelewa na dhikri. Hakuna nilipopokelewa na dhikri katika mkoa huu wa Dar es Salaam, katika kiwilaya, kikata napata raha hizo kiwilaya, wilaya ya Temeke. Takbir! Mimi nimekuwa mtu ambaye hapa ninasikia raha kupita mnavyofikiria. Mama zangu wa Temeke, dada zangu wa Temeke, wadogo zangu wa Temeke, hongereni kwa kusoma Qur'ani. Bila kusoma Qur'ani hapa tusingepata hii dhikri. Hata kama wewe unataka kukaa tu, unainuka mwenyewe. Wewe ukisimama dhikri, ukikohoa dhikri, takbir. Wajane wanapenda kuwa na kitu ambacho cha kulalamika sana. Tunaomba wajane wenye nguvu zao msilalamike. Tukaeni chini pamoja, tujue tunafanya biashara gani, tunasimama vipi na tunaweza kufanya biashara. Na ukasimama na ukawa we mjane umemshinda yule aliyokuwa na mume. Unalijua hilo? Mbona mtume wetu Muhammad ameishi akiwa yatima, hana baba hana mama, kazaliwa baba ameshakufa, na amefika tu miaka 6 mama naye amekufa, yani ameishi maisha ya huku kule huku kule, lakini ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miujiza ya kila kitu inapatikana. Tuna miujiza mikubwa jamani. Tukifata mambo ya Mtume Muhammad, wallahi nasema sisi tutafaulu, tutakuwa minal faizin. Mkikutana anzeni na dua na Qur'ani tukufu, fungueni na dua, nendeni na mawaidha, shibishaneni kwanza, mtu ajue nimekwenda wapi. Sio mimi nimekwenda tu kupiga story kusubiri watu. Msipende mikopo kwanza, ndio maana hatuwezi kurudisha mikopo. Subra, hakuna mtoto alozaliwa mtume amezaliwa amefika miaka 40 ndo kapata utume. Muone jambo zito hilo. Subra na kapambana mpaka leo, na sisi tunaweza kusimama tukamsema mtume. Mikopo inakuja jamani yenyewe kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Toweni mawaidha, someni kidogo, alafu sasa changishaneni kila mtu shilingi 2,000. Hakuna taasisi isiyokuwa inachangishana, hakuna kikundi kisichokuwa kinachangishana. Ndivyo sivyo jamani? Mkishachangishana kopeshaneni kwanza. Baada ya miezi kadhaa au baada ya siku, mkiwa wengi, pesa za kukopeshana zitakuwa vizuri. Chezeni michezo. Nimetoa hilo neno, chezeni michezo. Mko watu 100 katika kata, shilingi 2,000 ukitoa kwa siku unapata 200,000. Ndivyo sivyo? Hujafanya biashara, hujalipa kodi, sio Uislamu mtamu, hamna riba, hamna ugomvi, hamna dhahma. Wakati ukienda kwenye vikoba ndani ya miezi mitatu unakopeshwa 50,000. Wakati ndani ya siku moja unapata 200,000. Kesho unamchangia mwenzio, anatoka. Ikiwa endelevu, huku mnawekeza vikoba, inakuwa kile ni kitu cha kukaa tu, ukiwa na shida unaenda kuchukua. Labda mtoto kakwama ada, Kuna mwenzenu mgonjwa, mtamsaidia. Jamani, haya jamani, kila mtu shilingi 1,000 hapa. Ikifika hata 30 kwa watu 100, shilingi ngapi? Laki hiyo. Au sio jamani? Hamjamgomboa Muislamu mwenzenu? Hamjamstiri Muislamu mwenzenu? Huo ndio umoja na huo ndio ushirikiano, sio chuki na majungu na fitna. Hatuwezi kusonga mbele. 200,000 unalipa kodi unayo ya miezi 4 mpaka 6. Kuna kodi 20,000, kuna kodi 30,000, kuna kodi 50,000. Na unapata msingi wa kufanya biashara ambao haukupi stress.
2,000 mbili tumesema 1,000 inabaki kwenye kata, 1,000 inabaki inakwenda mkoa kwa ajili ya kufanya masuala mengine ambayo mtakuja kuambiwa ikifika kila baada ya mwaka. Tutakuja kukutana wote, watu wa kata wanaleta ripoti wilaya ndani ya miezi hii, wamefanya nini, wamepata kiasi gani. Lakini mfungue account. Tuna benki zetu za Kiislamu, tuna PBZ benki, tuna Amana benki, tuna KCB benki, tuna NBC benki, tuna CRDB benki. Wana kitengo cha Waislamu kisichokuwa na riba. Hela hata siku moja kwenye kikundi haikaliki chumbani wala kwenye sehemu yoyote. Pale utavunjika Uislamu. Na kila kitu kiwe wazi. Yaani kusiwe na mambo ya ubabaishaji, ya kuficha ficha na mambo ya uongo uongo. Hapana. Tumeelewana kina mama? Tunachohitaji watu wafanye biashara na maendeleo. Hata siasa ilianza kama tunavyoanza sisi. Hata kitu chochote, taasisi zote hizo mnazoziona zina magorofa, wameanza kama ninavyowaeleza leo. Sijakurupuka kuja kuongea na nyinyi. Nimefuatilia wenzetu wanafanikiwa vipi. Tena wenzetu kwa wiki 10,000, mwenye 50, mwenye laki, mwenye milioni, wao sadaka wanaona ndio mafanikio makubwa. Na ni kweli katika dini yetu sadaka ndiyo mafanikio makubwa. Na tumeambiwa usipende kupokea, ni dini sio mimi. Penda kutoa. Penda kutoa. Na tukaambiwa katika dini ubinadamu uko juu ya kila kitu. Yaani baada ya kumpenda Mtume, kumwogopa, unatakiwa ubinadamu. Ubinadamu ndio unabeba kila kitu. Kama huna ubinadamu huwezi kuwa na kitu chochote. Wewe kila siku kudhalilisha wenzio. Wewe kila kitu unajua wewe. Wewe kila kitu wewe. Nani kasema? Wote sisi hatuna tunachokijua hata kitu kimoja. Tunajitahidi tu. Mimi naomba ili tusimame JUWAKITA kama risala ilivyosema, tufate tulioagizwa kwenye JUWAKITA. Hizo 2,000, 1,000, maana yake kunakuwa na utata na ugomvi kwenye masala ya pesa. Sisi mambo yote hapa tutakuja, tutasikilizana, tutakubaliana, lakini pesa ndio adui ya binadamu. Tumesema alqinaatu kanz la yafna, kukinai ni hazina isiyofilisika. Tukinai jamani, toka tulipoishi tukiwa na mwaka mmoja mpaka sasa tuna miaka wengine zaidi ya 80. Hebu niambie, pesa imekupeleka wapi zaidi ya kukutia umaskini? Kwa sababu tunaitumia tofauti, tunaitafuta tofauti. Tumeamua kusimama kwa siratul mustaqim, tusimame kwa siratul mustaqim. Tumeamua kuja katika JUWAKITA, ama tunakuwa na vikundi kibao na JUWAKITA pia huko. Wewe una kikundi kile kule, kikundi chako kinaitwa Khairat, lakini uko kwenye taasisi mama JUWAKITA, au sivyo? Hukatazwi. Tuwe na subra na pesa zetu, tuwe na heshima ya pesa. Naomba tuandaeni semina ya uongozi bure, tutafanya kutoka mkoa. Semina ya ujasiriamali bure tutatoa kwa kila kata, tutafanya mkoa. Mjue jinsi ya kufanya biashara, mjue jinsi ya kuhifadhi pesa benki, mjue nidhamu ya biashara na nidhamu ya pesa. Tulee watoto wetu, sisi ndio walezi, sio kina baba. Mama kaleta karanga, anatafuta riski ya nguvu ya mikono yake, hawezi kukosa kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Tusilale kabisa, usisubiri kupewa, utafufuliwa kipofu, wewe una nguvu. Mama nafikiri ambaye hapa nimeonyeshwa mwenzetu ana upungufu, tutamsaidia mkoa wa Dar es Salaam inshallah. Tutamlipia bima ya afya. Naomba kesho cheti chake cha kuzaliwa akilete, tutasimamia ana umri gani na bima yake inakatwa vipi. Mkoa kufa wakina mama sana wengi wa Kiislamu hatuna bima. Tunakufa wakina mama wa Kiislamu kwa sababu hatuna miradi tukaweza kutetea afya zetu na watoto wetu.
Tufanyeni kazi kina mama, tushirikianeni kina mama. Tunapokwama njooni mkoa, nendeni wilaya, wilaya waje mkoa. Sio taasisi ya BAKWATA JUWAKITA wakina mama tuna pesa. Mimi nimeingia kwenye ninasema hichi kitu kiko kwenye public yote. Sijakuta hata 1000, lakini inshallah kwa mpango kazi tuliofanya tutaweza kuwa na pesa, tutaweza kupata mishahara, tutaweza kujilipa posho. Vikao hivi vitakuwa na posho, lakini kwa sababu ya sisi wenyewe jitihada zetu. Kama jitihada hatuna, tunapata wapi posho? Miradi inakuwaje? Serikali haitoi mkopo pasipokuwa mwanamama hana mradi, hana mchanganuo. Tuna kamati ya uchumi. Kamati ya uchumi itasimamia. Tuna kamati ya uchumi kuanzia mkoa, wilaya na kata. Tunaomba hizo kamati zisimamie katika kila kata, kuweza kusimamia wakina mama kujua wanafanya biashara gani wa wilaya yetu na kata zetu, na wamefanye nini tuweze kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Tutaweza kujenga madrasa, tutaweza kuwalipa walimu wa madrasa tukishikamana. 2000 nyingi jamani. Hatuna uwezo wa kikubwa. Hichi hichi tunachokiona kidogo, lakini kitatusonga mbele. Kwenye kata zenu fanyeni mikutano, kutaneni, waiteni wageni rasmi, waambieni changamoto zenu, mlichonacho, na wakiongeza cha pili mambo yanaendelea. Mmechanga pesa, mmepata maturubai, mtakodisha. Si mtakodisha kwa watu huko, mtapata riziki. Mmechanga pesa, mmenunua viti au mmenunua kitu chochote ambacho mnaweza mkakodisha huko, na kipindi cha Maulidi ni kipindi cha neema. Maturubai yanakuwa hayana nafasi, mikeka haina nafasi, viti havina nafasi. Kila kata inatafuta mradi wake. Mtakosa kuwa na maendeleo akina mama. Moja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Napenda kuwashukuru wakina mama wa wilaya Temeke kwa umoja wenu na mshikamano wenu katika maulidi yetu ya mkoa wa Dar es Salaam. Mmefanya kazi kubwa sana. Pesa haifanyi kitu bila ya watu. Hata tungetoa bilioni pale, kama nyinyi hamkuja, shughuli isingekuwa. Mimi nimefaharika na miguu yenu na nguvu zenu, kuacha watoto wenu, kuacha biashara zenu, kuacha kila kitu kwa siku ile, mkaja kumsherekea Mtume Muhammad, na Mtume kafika siku ile kwa ajili ya kina mama. Ndio maana tukasema tuwalete watoto mayatima waje kutuombea dua, waje kuombea dua nchi yetu, waje kuombea dua maradhi yaliyokuwa yameingia katika nchi yetu, maradhi ya COVID-19. Tukachanje wakina mama. Sisi tunalindwa na Mtume Muhammad. Twendeni tukachanje. Ikiwa Mama Samia kachanja, sisi tunaogopa? Ikiwa Mufti wa Tanzania ndio kitu kikubwa kuliko mtu yoyote, sisi tunaogopa? Maana yule ndo rais wetu wa nchi, Mufti wa Tanzania katika Uislamu. Mama Samia ni rais wetu wa nchi katika dunia, au sio? Nani tena? Kwanza kitu kimoja nimesahau, tuheshimu uongozi wetu wa nchi wa kidini na wa kiserikali, haswa wa kidini hamuuheshimu. Au nasema uongo? Hata kiongozi wa kata anatakiwa kuheshimiwa. Maalimu wa madrasa ndio anatakiwa kuheshimiwa, ndio anatoa dawa, au sio jamani? Lakini ustadha anatupwa kabisa. Hata akifika katika hadhara kama hii anatupwa kule kabisa. Tuache, tuwathamini maustadhati wetu, tuwaheshimu, ndio wanatufikisha sehemu ambayo ya kumsoma Mtume Muhammad. Tuwaheshimu wasomi wa Qur'ani, tuwaheshimu walimu wakina mama wa madrasa, tuheshimiane. Tunapofika katika kata zetu, umemwalika mwenzio amefika katika katika uwanja wako, tunaomba tuheshimiane. Tunaomba tuheshimiane. Heshima ni kitu kizuri. Heshima inaleta nguvu kubwa katika Uislamu wetu. Sitaki tudharauliane. Aliye kiongozi na asiye kiongozi, Anatakiwa aheshimiwe. Kila mtu aheshimiwe kwa nafasi yake. Hakuna sehemu isiyokuwa na kiongozi. Ndani ya majumba yetu tuna uongozi. Baba na mama ndio viongozi wa ndani ya nyumba. Kuna mtu anamtukana mamake, kuna mtu anamtukana babake, si ndio kiongozi wa ndani ya nyumba? Kwa hiyo na katika taasisi yoyote iwe, hata kama kitaasisi kidogo dogo, katika madrasa yoyote, tuheshimiane na viongozi wa kina mama wa misikiti hawathaminiwi. Tunaomba thamani katika kubwa sana kwa mama zetu wa misikiti. Tunapokwenda misikitini, mnapoelezwa mfate. Na kina mama wa misikiti tupunguze ukali. Tunaomba heshima. Tunaomba heshima, mkubwa amheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Tukifanya hivi, wale watoto wadogo wa madrasa watatuthamini na watajua tuna wazazi. Nawashukuru. Nawashukuru kwa kufika hapa leo, na ninawashukuru kwa kuja katika Maulidi ya Mtume Muhammad. Katika mkoa wetu tuna shughuli hizi, tuna shughuli ya dua ya kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu. Watu wengi hawajui nini mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo sisi tunakuwa na shughuli ya kukaribisha mwaka mpya au kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu ambao umepita. Sasa hivi ni mwaka wetu 1443. Na leo ni tarehe 10 na leo tarehe 18 mwezi 13, mwezi 13 nimesema ya Kizungu, ni mwezi 13 wa Kiarabu. Tutakuwa na kalenda za Kiislamu katika majumba yetu, tutazitoa. Kwanza tutazitoa bure. Sijui mmenielewa kina mama eh? Tunafuatwa na maulidi ya mazazi ya Mtume Muhammad, tumeshafanya yamepita. Tukitoka maulidi ya mazazi ya Mtume tunakuja sira wa Mi'raj, kumjua mtume wetu. Tukitoka hapo tutakuwa na mkutano tunaita kongamano la mkoa wa Dar es Salaam kutathmini haya tunayazungumza, changamoto, matatizo, tumekusanya kiasi gani kwenye kata, kwenye wilaya na kwenye mkoa, viwepo open, kila mtu ajue na vimetumika vipi. Sio ujanja ujanja na ubabaishaji, tuache. Atakayefuata pesa hatorudi tena, atakayefuata mkopo hatorudi tena. Atakayemfuata Mtume Muhammad tutakuwa naye pamoja na tutakufa naye pamoja. Akifa mwenzenu mkazike, akifiwa mwenzenu mkazike, akiumwa mwenzenu mkamwangalie. Ndio sifa ya JUWAKITA. Na mumstiri mwenzenu, tusiwe tunapayuka kutoa aibu za wenzetu, tunafeli kidini. Mmenielewa kina mama? Hiyo ndio JUWAKITA. JUWAKITA mpya, tunaleta mabadiliko. Paliposahaulika basi sisi tu paongeze. Na inshallah biidhnillah, tumeanza chini, tutafika kina mama, tutakwenda Maka. Kila mwaka tutateua wakina mama kadhaa kuwapeleka Maka. Kuna watu wanatamani wanashindwa, lakini JUWAKITA kwa umoja wetu na michango yetu tutafika Maka. Tukianza wenyewe tutapata wafadhili. Chochote tukianza, chochote tutakachoanza tutapata wafadhili. Hauwezi ukaenda kuomba ukapewa, wewe huonekani hata unafanya kitu gani. Nendeni mkafanye kazi katika kata zenu, na wa wilaya wafanye kazi katika wilaya zao. Tukutane mkoa. Tuna kongamano mwezi wa 3 tarehe 8, na kama si tarehe 8 tarehe 10 na kitu. Tutaileta tarehe vizuri zaidi, tujue nani katuliwa beseni, tujue nani kalipiwa bima ya afya, Tujue nani alikuwa katika hali ya chini lakini sasa hivi kainuka, biashara inaenda vizuri, iliyokufa imefufuka na iliyokuwa hakuna ipo. Na tutatoa zawadi kwa kila wilaya itakayokuwa imefanya vizuri. Tujue nani kaingia madrasa kasoma, kata ipi na kata ipi, wilaya ipi na wilaya ipi. Tunataka wasomi. Tutakapokwenda unaambiwa mwanzo mgumu, unapotoka unakujua, unapokwenda ukujui. Naamini tunavyozidi kwenda tutajua, tutapata hata scholarship za kusoma kwenda na sisi twende Misri. Sio wanaume tu kila siku waende Misri, waende Saudia, waende wapi. Tutajitahidi na sisi kina mama tukatafuta wanawake wenzetu, tukabadilishana mawazo. Kwa tutaanza kwenye mikoa na katika nchi za jirani, tukajifundishe, tukajue wenzetu wanafaulu vipi kwenye mikoa. Mwisho na sisi tutapata pen slip za kwenda wapi, scholarship za kwenda wapi, nje ya nchi. Na tukusanye katika kila kata walemavu, wajane, wazee, sijui mmenielewa vizuri, na watu wenye mazingira magumu. Lazima kila kiongozi wa kata ajue watu hao. Panapotokea jambo la kumtua beseni mwanamama, sio tena tunaanza kutafuta nani, kama tulivyotafuta safari hii watoto ambao wanaotakiwa kulipiwa bima ya afya. Kama huna cheti cha kuzaliwa na death certificate, cheti cha kifo, unapataje kulipiwa bima ya afya? Tutajuaje kama wewe yatima? Mmenielewa kina mama? Tunawathamini, tunawajali na tunataka kufanya nilosema mimi, mwenye mawazo, mwenye changamoto. Tunaomba watu wachache watokee, tuseme, tumalize, tuondoke.